Mungu ibariki Tanzania, dumisha uhuru na umoja, wake kwa waume na watoto. Mungu ibariki Tanzania na watu wake, ibariki Tanzania, ibariki Tanzania, tubariki watoto wa Tanzania.
Kampeni za kisiasa ndio zimeanza. Habari za wakati huu mtazamaji. Kipindi cha leo cha Tufunge Safari tunakuletea uzinduzi wa kampeni za Chama cha Mapinduzi CCM zilizofanyika katika viwanja vya Jangwani jijini Dar es Salaam. Hii inakupa fursa wewe mpiga kura kusikia ahadi zao na kutafakari wakati ukiendelea kufuatilia vyama vingine kujua ya kwao pia, ili kujiridhisha kabla ya kukata shauri ifikapo tarehe 25 ya Oktoba. Tufuatilie yaliyojiri kwenye uzinduzi huo.
CCM ndiyo chama cha nyumbani kinachopenda kuumiza vichwa vile vyama vipinzani. Wapinzani kwenda Ikulu musahau wasilani, watamani kubeba abiria wakati hamna leseni. Japo Jakaya anatoka magari naingia, safari hii mtanyooka, mlozoea ogope.
CCM ni ile ile, oh ni ile ile.
Leo siku ya uzinduzi, Magufuli na Samia wanatoka hapa na ilani hii. Ilani hii ina kurasa, nikifuata mfano wa Magufuli, ina kurasa 236. Mambo yote ambayo CCM iliahidi miaka 5, miaka 10 iliyopita, taarifa yake iko hapa. Mafanikio tuliyopata, matatizo tuliyopata na jinsi tulivyojipanga kwa miaka 5 ijayo. Ndugu Magufuli na Mama Samia watatuongoza sisi wote kuwaeleza Watanzania ilani, na sisi tutakuwa nao bega kwa bega. Kwa hiyo leo sitazungumzia ilani, lakini nawaahidi katika miezi miwili hii mtashiriki kikamilifu kuieleza ilani.
Dar es Salaam oye!
Kidumu Chama cha Mapinduzi! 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 Ndugu zenu Zanzibar wamenitaka nije nikupeni salamu zao. Wana CCM wa Zanzibar na wananchi wa Zanzibar wanaopenda maendeleo na amani wameniambia nikuelezeni kinaga ubaga mchana kwamba wana Zanzibar wako pamoja na Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli.
Kumbe kuna CCM mbili. CCM A ndio hii hapa na CCM B mmesikia. Sasa katika mazingira haya mimi na maswali nataka kukuulizeni nyinyi wenzangu, na si nyinyi peke yenu, na Watanzania wote tuliomo katika Tanzania. Kama CCM A ipo, CCM B ya kazi gani? Ndugu zangu, nyinyi mliopo hapa na Watanzania wote wa vyama vyote vilivyo Tanzania, na wahusia watie kura zao kwa CCM A. Ndio hii.
Salamu alaikum. Mambo mambo. Nchi hii ilikwisha kombolewa na ASP na TANU, na sasa inaendelewa kukombolewa kutokana na unyonge wa maskini, maradhi na ujinga na Chama cha Mapinduzi na serikali zake kutoka ya awamu ya kwanza mpaka hii ya sasa na hiyo inayokuja ya John Pombe Magufuli. Nenda nchi zote jirani, nenda nchi za kusini mwa Afrika, uliza Tanzania chama cha ukombozi ni nini? Watakwambia CCM. CCM oye! CCM oye! Mapinduzi! Mapinduzi! Kwa hiyo ombi langu kwa wana CCM wote, chunga vizuri hati yako ya kupigia kura. Mshawishi kila Mtanzania unayemjua apigie timu ya CCM. Mshawishi kila jirani yako aendeleze ukombozi kwa kupigia CCM. Siku ile ikifika, hakikisha wewe unapiga kura kuipigia CCM na unahakikisha majirani zako na wana CCM wenzako wanakwenda kuipigia kura CCM na timu yake katika ngazi zote za taifa, za jimbo, za udiwani. Inawezekana? Haiwezekani? Mtafanya? Hamtafanya? Mtaendeleza urithi wetu wa zamana ya kuendeleza mapinduzi ya nchi yetu na ya Zanzibar. Tutashinda, tutashinda. CCM oye! CCM oye! Mapinduzi, mapinduzi!
Chama cha Mapinduzi tumejipanga vizuri kimuundo, kimkakati na kwa hoja, kwa ushindi mkubwa, wala haina mashaka. Ushindi wa kishindo uko mbele yetu. Baada ya kusema hayo, Nimkaribishe mwenyekiti wa chama na rais wa Jamhuri ya Muungano ili awakaribishe mgombea mwenza na mgombea. Ndugu mwenyekiti, karibu sana.
CCM oye! Magufuli oye! Samia oye! Ehe, mambo ndio haya. Wanaweza, wanaweza, hawawezi, hawatakaa waweze. Leo Dar es Salaam imetapika, imefurika. Leo ndio mwanzo wa safari, safari ambayo mimi mwisho wake nitakabidhi kijiti kwa rais wa awamu ya tano, na sina wasiwasi hata kidogo, rais huyo atakuwa John Pombe Magufuli. Nitafanya hivyo kama ambavyo Mzee Mkapa alifanya hivyo kwangu, na kama na yeye ambavyo Mzee Mwinyi alifanya hivyo kwake, na kama Mzee Nyerere alivyofanya hivyo kwa Mzee Mwinyi. Kazi yangu leo ni ndogo na kazi kubwa mbili za kuwatambulisha wagombea wetu kwenu na kwa Watanzania, na pili kuwakabidhi ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi. Kazi yao ni kwenda kuinadi, kuwaambia Watanzania sisi inaahidi itawafanyia nini wakiichagua. Lakini kabla ya hapo nataka niseme kwamba CCM tulipomchagua John Pombe Magufuli kuwa mgombea wetu hatukubahatisha. Tumechagua, tumelenga kwa sifa zake. Tunataka rais anayependa nchi na anayewapenda wananchi wa nchi hii. Magufuli anayo sifa hiyo. Hatupendi rais maskini, lakini tunapenda rais ambaye mali yake alivyoipata tuna hakika nayo. Nirudie. Tumesema
Kuchukua mgombea ana makando kando mengi, na tukatumia muda wetu mwingi kujitetea sisi na kumtetea yeye kabla hamjaomba kura. Magufuli hatupe tabu hiyo. Samia Suluhu Hassan namfahamu kwa muda mrefu, amekuwa waziri katika serikali ya mapinduzi ya Zanzibar, nimemchukua kumleta serikali ya muungano, amekuwa anamsaidia makamu wa rais katika masuala ya muungano, amefanya kazi nzuri, amekuwa msimamizi mzuri wa kushughulikia kero za muungano, amemsaidia sana Dr. Mohamed Ghalib Bilal. Kwa kuwa mgombea mwenza, maana yake tukimchagua Magufuli na yeye anakuwa makamu wa rais. Muungano wetu, masuala ya muungano wetu yako kwenye mikono salama, mikono mwa mtu ambaye anayajua, ameyashughulikia, lakini amepimwa na kupimika. Alikuwa makamu mwenyekiti wa Bunge la Katiba. Samia amemsaidiana na ndugu Samuel Sitta kaka yangu, wameliongoza bunge lile vizuri mpaka ikakamilisha kazi yake. Na katika vipindi ambavyo ndugu Sita alikuwa amemwachia kuongoza, aliongoza vizuri, amethibitisha uwezo wake. Wawili hawa ni pea nzuri ya uongozi wa taifa letu. Wanawake ni wapigaji kura wazuri wa CCM, wapigaji kura waaminifu wa CCM. Lakini safari hii mkipiga kura, na nyie safari hii mnapata tuzo kubwa ya kupata mwanamke mwenzenu kwa makamu wa rais. Pazuri hapo, pamenoga sana, pamekaa vizuri. Sasa yale maswali ninayoulizwa, unatuachaje? Wanawake mkiniuliza mnatuachaje, na waachieni Samia Suluhu Hassan mwanamke makamu wa rais. Tulifanye hilo liwe. Ndugu zangu Watanzania wenzangu, hakuna kubabaika, hakuna chama kama CCM. Kina sera zinazojulikana, kina ilani inayojulikana.
Tumethubutu na tumeweza. Tumethubutu na tumeweza. Tuzidi kujenga taifa.
Sasa kazi yangu mimi Bwana Magufuli, Bi Samia ni kuwakabidhini ilani. Baada ya hapo mseme, mjimwage.
Ali Selema, Rais Selema, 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 CCM Selema, Magufuli Selema. Ali Selema.
Baada ya kusema hayo, sasa namkaribisha ndugu Samia aseme kidogo, halafu amkaribishe ndugu Magufuli ajimwage. Leo Magufuli, siku yako.
Au wengine watu
Magufuli pekee ndo uongozi anaujua, so asije kukula hai kukupa visenti wakakununua. Au wengine watu na ndo maana mapema tuliwatimua, so wasije kukula hai.
Usisahau na wabunge, madiwani tudungu.
Tuimbe wote. Twende John Pombe, how you do? Ngololo, ngololo. Tuimbe wote niwasikie, sema sema number one, ICC sema CCM. Mahodari chama changu mama, ona ICCCC, ona CCM, oh chama changu mama.
Nichukue nafasi hii kushukuru uongozi wa CCM kwa niaba ya wanawake wote wa Tanzania. Mwaka huu tunaandika historia. Tunaandika historia ya kuwa na makamu wa rais mwanamke. Lakini yote haya yanatokana na sera nzuri ya Chama cha Mapinduzi. Tumekuwa tukiheshimiwa, tumepewa nafasi kadhaa, lakini mara hii CCM wameamua kukandamiza kabisa. Kina mama oye! Mungu akipenda, tarehe 25 Oktoba wana CCM tutafanya mambo yetu, na kwa hakika mtatuweka madarakani. Nataka niwahakikishie kwamba nitakuwa msaidizi wa karibu sana, nitakayetumia busara na hekima zote na jitihada niliyojaliwa kumsaidia Dr. John Pombe Magufuli kutekeleza ilani hii ambayo leo tumekabidhiwa. Lakini kama mnavyojua, mimi kama mama, pamoja na ilani na mipango yote ya serikali tutakayoyatekeleza, kuna mambo nitayasimamia zaidi. La kwanza, uwezeshaji wa wanawake, vikoba, SACCOS na mambo yetu yote. Ilani ya uchaguzi imeahidi 50 milioni kwa kila kijiji. Nitahakikisha hizo zinatoka. Lakini jengine, huduma nzuri za afya. Kwa nini tufe wakati tunajaza taifa? Hakuna sababu. Nitahakikisha kuna huduma nzuri za afya, hasa afya ya uzazi. Jengine, kuweka vifaa kwenye maabara tulizozijenga, lakini ujenzi wa mabweni kwa ajili ya watoto wetu wa kike. Zile mimba tusizozitarajia zile sisi kama wazazi hazitufurahishi hata kidogo. Kwa hiyo nitasimamia ujenzi wa mabweni kuwaepusha watoto wetu wa kike na hatari inayowakuta sasa. Jengine, maji safi na salama. Mnajua kwamba awamu inayomaliza muda wake imefanya kazi nzuri kupeleka maji safi na salama vijijini. Hilo nitalisimamia kama mama. Nihakikishe wanawake wote wanapunguziwa shida ya kupata maji. Maji safi na salama yawe karibu na makazi yetu. Nitalisimamia hilo. Ndugu zangu, katika ilani kuna mengi, lakini nataka nimalizie na moja. Nimeishi ndani ya ofisi ya makamu wa rais kwa miaka 5 sasa.
Na nilikuwa kwenye mikono mizuri ya Dr. Bilali. Najua ndani ya makamu wa rais, ndani ya ofisi ile nini kipo. Najua kazi zilizoko kule ndani. Nataka niwahakikishie kwamba ofisi ya makamu wa rais itasimama vyema kutekeleza ilani ya uchaguzi. Kubwa zaidi, kama alivyosema Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Shein, nitahakikisha nasimamia muungano. Nitahakikisha muungano uko salama. Nitahakikisha namaliza kero na kuzuia zile zinazotaka kuibuka. Dawa ni mazungumzo, nitahakikisha hayo. CCM oye! Ndugu zangu wamesema, Waswahili wanasema sikio halipandi kichwa, na mimi ni sikio, kichwa ni Dr. Magufuli. Sasa sitaki kupanda juu ya kichwa, lakini nichukue nafasi hii sasa kwa heshima na taadhima nimkaribishe kakaangu Dr. John Pombe Magufuli aje kumwaga sera zake. CCM oye!
Watanzania wenzangu, mimi natambua kiu yenu ya kutaka mabadiliko. Mnapenda kuona mageuzi makubwa, Wasukuma wanaita transformation, katika utendaji ndani ya serikali, katika utendaji katika miradi ya maendeleo, na mngependa kuona kasi katika uchumi na hasa kwa wanyonge. Ndugu zangu wa Tanzania, nawahakikishia kuwa shida na matarajio yenu nayajua, nayafahamu na natambua kwamba ninayo uwezo wa kuyashughulikia. Ninatambua kwamba Watanzania mnataka pawe na amani, pawe na usalama na pawe na umoja wa kitaifa, kwa sababu palipo na amani na usalama ndipo mnaweza kuleta mabadiliko ya maendeleo ya kweli kwa wananchi wote. Ninatambua Watanzania wote mnataka maisha mazuri. Kama ulikuwa na bodaboda unataka uwe na bajaji. Kama ulikuwa na duka unataka uwe na maduka mawili. Maisha mazuri nayo ni mabadiliko. Ninatambua kwamba Watanzania mnataka swala la rushwa, wizi, ubadhirifu wa mali za umma na uzembe serikalini vikomeshwe haraka. Kwa sababu palipo na rushwa hakuna maendeleo. Palipo na ufisadi hakuna maendeleo. Utaenda hospitali, utaandikiwa cheti na daktari, utaambiwa nenda ukanunue kwenye duka la jirani. Hilo duka limepataje dawa na hospitali hakuna dawa? Kwa hiyo Watanzania, ninafahamu kiu yenu ya kutaka mabadiliko, kwamba hamtaki wizi, hamtaki ubadhirifu wa mali za umma. Nimejiandaa kwa hilo kama mtanichagua. Ninafahamu Watanzania pamoja na kutaka afya bora, mnataka kutamani na kupata elimu nzuri. Hakuna Mtanzania ambaye ana mtoto wake amemhangaikia, amemkuza, anapoenda shuleni anafukuzwa kwa sababu ya karo. Anapoenda shuleni saa nyingine hana kiti cha kukalia. Mwanafunzi wa chuo kikuu anapoenda hapati mkopo, na swala lenyewe ni mkopo.
Nataka haya niyamalize mimi. Ninafahamu Watanzania na vijana wetu mnataka na mnatamani kupata ajira, kwa sababu Tanzania umasikini sasa ni asilimia 28.2, umepungua kutoka asilimia 36 hadi sasa 28.2. Nataka swala la ajira nilishughulikie, na namna ya kulishughulikia nitalieleza, lakini ngoja nieleze kwanza matamanio yenu ya kutaka mabadiliko kwa ajili ya maendeleo ya Watanzania wote. Ninafahamu kwa wakulima mnatamani mpate miliki ya ardhi, mnatamani mpate pembejeo, mnatamani mpate mbegu za gharama nafuu, mnatamani mpate masoko ya uhakika na bei nzuri za mazao. Swala la serikali kuwakopesha wakulima badala ya wakulima kukopeshwa serikali, ile nawahakikishia itakuwa historia. Mfano unadhihirisha watu wa kusini kule wamelima mahindi wanaendelea kukopeshwa, serikali wakopesha wakulima. Mimi hii hapana kabisa, yaya wakosha kabisa. Wafugaji, ninafahamu mnataka maeneo ya malisho, nafahamu mmechoka na migogoro ya wakulima na wafugaji. Kina mama na vijana mnaojishughulisha na biashara ndogo ndogo, waendesha bodaboda, waendesha bajaji, mama ntilie, kila siku mnasumbuliwa na mgambo. Wakati wangu mgambo watatafuta kazi nyingine, sio kusumbua wananchi. Tanzania oye! Tanzania oye! Ninafahamu wafanyakazi mnataka masilahi mazuri na mlipe kutokana na kazi zenu mnazozifanya. Ninafahamu hata wanamuziki hawa na wanamichezo wanataka wapate haki zao. Hakuna sababu ya wanamichezo, waigizaji na wanamuziki wa Marekani ni matajiri, wakati Tanzania wanamichezo na wanamuziki ni masikini. Nataka niwahakikishie, sitawatumia wakati wa siasa tu, nitawatumia pia katika maendeleo yenu. Ndugu zangu wa Tanzania, ninasema haya kwa baadhi tu ya matarajio ya Watanzania, na ndiyo maana ninasema kwa dhati, ndugu zangu, ninafahamu Watanzania mnataka mabadiliko, na mabadiliko yaliyo bora. Mabadiliko hayo yaendane na maendeleo yenu, na hayo ndiyo mabadiliko ninayoyataka mimi. Nimeomba kazi hii ya urais kwa ajili ya kuleta mabadiliko ya kweli kwa Watanzania. Nataka niwaeleze ndugu zangu wa Tanzania, kiu yenu ya mabadiliko nimepanga kufanya mengi, lakini nataka nitaje baadhi. Kwanza, swala la umoja wa kitaifa. Ukitaka kuleta mabadiliko ya kweli ya maendeleo, lazima taifa liwe na umoja. Lazima Watanzania wote wawe wamoja. Hakuna Mtanzania Mkristo au Muislamu au mpagani. Hakuna ukabila, hakuna ukanda, hakuna Uzanzibari au Tanzania bara. Tukijenga taifa lililo moja, hapo ndipo mabadiliko bora kwa ajili ya maendeleo ya Watanzania yote yatakuja. Nimejiandaa kwa hili ndugu zangu, kuulinda umoja wa taifa la Watanzania wote bila kubagua.
Hata hapa makabila yako mengi. Ukitaka kuja kuzungumza Kijaluo ya Oreangimba Wochimadara watajibu hapa. Ukitaka kuzungumza Kichaga Shimboni Bwaje Shilinga Pesa Ushonkorenziani watajibu hapa. Ukisema Kikurya Mang'anambu ya Katarikire Mora watajibu hapa. Ukisema Mpare Urewedi Chedi Nyamatiki Tukintunikadio watajibu hapo. Ukisema hapa Mtwara Kuchere, ndugu zangu wa Mtwara watajibu hapa. Ukisema Mwadela baba Olemora kukaya Mora watajibu hapa. Ukisema Mwakeye na Mabubu Mugabo ya Mbuya Tagwaye Kahere watajibu hapa. Ukisema Mbukweni Mbukwa wazinduka ukule achi watajibu hapo. Ukitaka hata kusema Subaye Yeba watajibu hapa. Ukitaka kusema lugha ya Wamburu Saita Sayu Aidoma Aidoi watajibu hapa. Huu ndio Utanzania ninaotaka kuujenga kama nitachaguliwa kuwa rais. Tanzania oye! Ndugu zangu, cha pili, nataka kuulinda muungano wa Tanzania. Serikali nitakayoiunda italinda na kutetea muungano wa Tanzania bara na Zanzibar kwa nguvu zote. Ninafahamu Wapemba wako Tabora, ninafahamu Wanyamwezi wako Tanga. Huu ndio Tanzania na huu ndio muungano wetu ambao tunatakiwa tuulinde. Mheshimiwa Samia ameeleza vizuri zile dosari ndogo ndogo tutazimaliza mapema sana. Swala la ulinzi na usalama wa nchi nitalisimamia kikamilifu. Lakini utawala wa nchi, serikali itaendeshwa kwa kuheshimu majukumu na mipaka ya kila mhimili. Bunge litakuwa na wajibu wa kutenda kazi zake kama bunge kwa ajili ya kutunga sheria na kuisimamia serikali. Na nina uhakika mtachagua wabunge safi sana wa kuweza kuisimamia na kuibana vizuri kweli serikali, na wengi watatoka CCM ili tuweze kwenda mbele kwa ajili ya maendeleo ya kweli. Lakini mahakama nayo sitaingilia, na nataka niwaeleze ndugu zangu, kama nitachaguliwa, nitahakikisha ninaunda mahakama maalum ya kushughulikia mafisadi tu na majizi wawe wafungwe haraka, ili Watanzania waweze kuishi kwa raha katika nchi yao. Nchi hii ni tajiri, lakini mafisadi na majizi wengine ndio wametufikisha hapa. Nataka kuhakikishia nitalala nao polepole ili wajue hapa Tanzania ni mahali pa kuishi salama kwa ajili ya maendeleo, hasa wananchi wanyonge. Nitasimamia utawala bora. Nchi itaendeshwa katika misingi ya kidemokrasia na kuheshimu haki za binadamu na uhuru wao wa kuabudu na kuishi. Ninatambua nchi yetu ni ya vyama vingi. Nitaheshimu hata yale mawazo ya vyama vingine ambayo yana lengo la kujenga nchi yetu, ili nchi yetu iweze kwenda mbele kwa maendeleo. Ninachotaka mimi ni kazi tu na maendeleo yaende mbele. Tanzania oye! Nitakayokuwa ninayafanya, kwanza tumepanga sekta ya viwanda iimarishwe kwa kiasi kikubwa. Sekta hii ya viwanda ina uwezo wa kipekee katika kutengeneza ajira nyingi. Tutaweka kipaumbele katika kutengeneza na kujenga viwanda vingi. Ndugu zangu wa Tanzania, ukiangalia hapa bahari ya Hindi, ukitoka Moa Pita Tanga, njoo Dar es Salaam, nenda Lindi, nenda Mtwara hadi Msimbati, kuna kilomita 1422. Nenda bahari ya Hindi, nautical mile zaidi ya 2000 ziko huko. Eneo hili lote hakuna kiwanda hata cha samaki kikubwa, na bahari ipo. Sasa nitajenga viwanda ili samaki waliokuwa wanatuibia kule baharini watengenezewe hapa hapa, Watanzania wapate ajira. Hilo linawezekana, sio lazima kiwanda kijengwe na serikali. Tutawaleta wawekezaji mbalimbali na hatutawawekea masharti ya kuwazuiazuia kesho njoo kesho, na wale maofisa watakaokuwa wanawachelewesha kuwapa kibali cha kujenga viwanda watafute mahali pa kuishi. Nataka Watanzania wapate ajira, serikali itachukua kodi. Ninataka katika swala la kujenga viwanda, na bahati nzuri haya yote yamewekwa kwenye ilani ya uchaguzi. Hakuna sababu ya kuuza marobota Ulaya wakati ungeweza ukajenga kiwanda cha nguo za kanga na vitenge, ukatengeneza ajira na ukapata faida kubwa. Hakuna sababu ya kuuza mananasi ya Msoga kwa Mheshimiwa Kikwete, unasafirisha mananasi mazima badala ya kutengeneza kiwanda cha juisi hapa, ili juisi itengenezwe wakanywe huko mbali. Tukijenga viwanda katika nchi hii tutaongeza ajira kwa zaidi ya 40%. Kwa hiyo vijana wetu wanaomaliza chuo kikuu na kuanza kurandaranda, vijana wetu wanaomaliza vyuo mbalimbali, hata wanaomaliza shule watakuwa wamepata mahali pa kufanyia kazi na kupata ajira. Na hayo ndiyo maendeleo ninayoyataka. Tanzania ya Magufuli itakuwa ya viwanda. Ndugu zangu, kuhusu masilahi ya walimu nimeshazungumza, tuko pamoja, ninafahamu shida zenu, lakini pia kwa masilahi ya wafanyakazi wote, nitapenda kila mtu anayefanya kazi apate haki yake, hata kwa madereva. Na bahati nzuri wote hapa tumeshawahi kuendesha, haki zao lazima zilindwe. Na hii nasema si kwa sababu tu ya kutaka kura, ninasema kwa sababu yanatoka moyoni. Ninazifahamu kero za Watanzania nyingi kwa sababu nimeziishi, na mimi nachukia kweli watu wanaponyanyaswa, hasa wadogo na wanyonge. Nitalisimamia hili ndugu zangu. Ndugu zangu, kuhusu nishati ya gesi tutaisimamia vizuri ili wahudumie wananchi wengi, na hata kwa sababu viwanda vingi vitajengwa vya mbolea, vya gesi na kadhalika. Lengo hili lote ni kutaka kuhakikisha kwamba mabadiliko ya Watanzania wanayoyataka, ambayo ni mabadiliko bora kwa ajili ya maendeleo yao, yanapatikana haraka. Swala la barabara, ndugu zangu, Tanzania imejitahidi katika swala hili katika awamu ya 4, lakini tunataka sasa tuunganishe mikoa yote kwa barabara za lami, na tutaanza kujenga barabara za mikoa zinazounganisha wilaya, lakini tutaanza pia kujenga barabara za flyover nyingi. Kwa Dar es Salaam hapa kwa mfano, barabara ya Tazara ya kwenda juu, kampuni ya Japani imeshakuja kukagua, itaanza ujenzi mara moja ile flyover ya kilomita 1.2 kutoka pale kwenye daraja la Sarenda pale tutajenga daraja lingine la kupita majini la kilomita 7.2. Kutoka Dar es Salaam hapa tunajenga barabara nyingine ya njia 6 inayoenda mpaka Chalinze, na kutoka Chalinze mpaka Morogoro, na itakuwa na njia 6 na itakuwa na flyover 7. Transaction advisor yuko kwenye site, ameshalipwa bilioni 7.2. Gharama ya barabara yenyewe itakuwa trilioni 2.3. Ninayoyasema ninayaamini, ninafahamu. Wakati fulani niliwahi kuzungumza tukiwa Mtwara kwamba mtu atatoka Mtwara kwa teksi mpaka Bukoba. Watu wakasema ninaota, ni ndoto za mchana. Ninafahamu kuota mchana huwa ni vibaya. Mimi huwa naota usiku, mchana huwa sioti. Na sasa hivi bado mchana. Ninayoyasema ni ya ukweli na ni ya ukweli kweli. Kwa hiyo tatizo la msongamano la Dar es Salaam inawezekana lisiishe kwa siku moja, lakini tunalishughulikia kikamilifu. Na ndiyo maana daraja la Kigamboni linaendelea. Interchange ya Ubungo pale itaanza kujengwa kwa gharama ya bilioni 67 na itakuwa na ghorofa 3. Kwa hiyo ndugu zangu Wasukuma, ukikosea ulikuwa unaenda Mwenge ukapita kwenye barabara ya ghorofa ya pili utajikuta huko Buguruni. Hayo ndiyo maendeleo. Hiyo ndiyo Tanzania ninayotaka kuijenga. Tutajenga ring road kwa Dar es Salaam, lakini tutapunguza misongamano pia mingine katika miji mingine. Naomba niende haraka haraka ndugu zangu, reli tutajenga. Tunataka tujenge reli mpya ya standard gauge kutoka Dar es Salaam, Tabora, Kigoma hadi Mwanza, Uvinza Msongati kule Burundi na Isaka Kigali Rwanda, Mtwara Songea Mbamba Bay na Malawi kwenda Mchuchuma na Liganga, Tanga Arusha Musoma, Kaliua Mpanda hadi Kalema. Huu ndio ukweli, na bahati nzuri kwenye ilani ya uchaguzi yamesemwa na watu wanasema msema kweli ni mpenzi wa Mungu. Siwezi nikasimama hapa nikaanza kusema uongo. Ninayoyasema ninayo uwezo. Muniamini, mkiamini Chama cha Mapinduzi tuweze kuleta mabadiliko kwa ajili ya maendeleo ya Watanzania. Bandari tutashughulikia, usafiri wa anga tutashughulikia, mali asili nayo tutaisimamia vizuri. Mungu ana matakwa yake. Wapo walemavu wenye matatizo ya ngozi, kwa mfano maalbino, miguu, macho, wote hawa nitasimamia na kutetea haki zao. Sisi wote ni walemavu watarajiwa. Nitahakikisha tunalinda haki zao ili waweze kuishi vyema katika nchi hii waliopewa na Mungu. Lakini kwa wanahabari ambao mko hapa wengi sana, ninawapongeza sana. Tutalinda uhuru wa habari, na ninawaomba katika kipindi hiki cha uchaguzi msimamie na kujenga umoja wa Watanzania. Sisi wote ni Watanzania, tuna lengo moja, lakini nataka kuwahakikishia nitalinda uhuru wa wanahabari, kwa sababu wanahabari wanafanya kazi kubwa sana. Hata hapa wamesimama kwenye jua, wanahangaika we, hata hali zao ni mbaya mbaya tu, lakini saa nyingine tunawasahau. Nataka niwaeleze wanahabari, nitakuwa pamoja na ninyi. Ninachowaomba muwe na chombo maalum ambacho hata baada ya mimi kuapishwa nije nikutane na ninyi, ili nije nisikilize shida zenu kwa namna gani tunaweza kwenda mbele. Huyo ndiye Magufuli. Lakini nataka niwaeleze, mabadiliko ya kweli ni vema yakafanywa na mtu aliye na uzoefu. Katika mabadiliko yoyote huwa kuna chombo na mwendesha chombo. Mimi ninatambua kwamba chombo imara na madhubuti kisichojali mawimbi na dhoruba ya ndani wala nje, chombo ambacho baada ya kujaribiwa katika hali mbalimbali ngumu na nyepesi kiliweza kuhimili vishindo na vimbwanga vyote.
Na hatimaye kuibuka kikiwa imara zaidi na kikasafirisha watu wake kule walikotarajia kwenda. Sioni chombo kingine zaidi ya Chama cha Mapinduzi. Lakini ndugu zangu, chombo hakijiendeshi chenyewe. Chombo lazima kiwe na nahodha. Nahodha aliye mtulivu, mahiri, mwerevu, makini, mwenye mwelekeo thabiti, mwenye upeo wa kuona vya karibu na mbali, mwenye uwezo wa kubaini hatari mapema na kuepusha watu wake kwenye hatari hizo. Nahodha wa aina hiyo, ndugu zangu, hawezi kupatikana kwingine, atapatikana kutoka kwenye Chama cha Mapinduzi. Na mimi ninaamini ni Magufuli, John Pombe Joseph pamoja na Samia, pamoja na wabunge wa CCM na wawakilishi kutoka Zanzibar pamoja na madiwani. Mtuchague tufanye kazi. Mungu awabariki sana. Twende pamoja, tumtangulize Mungu mbele, tuchague sawasawa, na mimi munichague, mwachague viongozi wengi, na kwa heshima kubwa ndugu zangu wa Tanzania, mkiwepo wa Tanzania wa Dar es Salaam, wa vyama vyote na makabila yote, ninaomba kura zenu. Asanteni sana na Mungu awabariki sana. Dar es Salaam oye! Nimeambiwa na Mheshimiwa Rais wangu mpendwa nimtambulishe mke wangu, na mimi nina mke jamani, huyo hapa. Msije mkafikiri mimi bachela. Dar es Salaam oye! Kikwete oye! CCM oye! Are Serema! Are Serema! Magufuli Serema! CCM Serema! Tanzania Serema! Maendeleo Serema! CCM oye!
Chama cha Mapinduzi, Chama cha Mapinduzi, kazi zinazofanywa na chama piga piga CCM.
Tumewasikia wagombea wa Chama cha Mapinduzi. Mgombea mwenza Samia Suluhu Hassan ameahidi kuwa pamoja na mambo mengine, kama watashinda naye kuwa makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, atatoa kipaumbele kwa kuwainua wanawake, kuleta huduma nzuri za afya pamoja na kusimamia masuala ya muungano. John Pombe Magufuli, yeye ambaye ni mgombea urais kupitia Chama cha Mapinduzi, pamoja na mambo mengine aliyoyaeleza, ameahidi pia kuimarisha vyombo vya ulinzi vikiwamo jeshi la wananchi, jeshi la polisi, magereza na uhamiaji. Atahakikisha kuwapo kwa uhusiano mzuri na wafanyabiashara ili waweze kulipa kodi kama wanavyolipa wafanyabiashara wadogo. Amegusia mambo mengi kama uendelezaji wa sekta ya madini, kilimo, uvuvi na ahadi nyingine kede kede. Baada ya uzinduzi, sisi wa kipindi cha Tufunge Safari tukaelekea mitaani kama kawaida ili kupata maoni ya wananchi wale wa kawaida kabisa, mwananchi mmoja mmoja, kupata maoni yao, kusikia wanasemaje kuhusiana na kampeni zilizoanza na je, ahadi za John Pombe Magufuli anaweza kuzitekeleza katika kipindi cha miaka 5 endapo atachaguliwa kuwa rais. Tuwasikilize wananchi hao.
Kusema kweli, kampeni za CCM zimeanza, naweza kusema kwamba zimeanza vizuri na kwa kishindo, na Mheshimiwa Magufuli anazo sera zake pia. Sisemi kwamba ni mpya sana, hapana, ni zile zile ambazo wagombea wenzetu au waliopita, akiwepo Mkapa, akiwepo rais ambaye sasa anakwenda kuachia madaraka Jakaya Mrisho Kikwete, zilizungumzwa. Lakini niseme kitu kimoja tu, katika uchaguzi wa mwaka huu wa 2015 ni uchaguzi ambao una mabadiliko makubwa mno, na Watanzania sasa tunaweza kusema kwamba tumeamka, tofauti na miaka iliyopita.
Sasa hivi hali jinsi ya maisha yalivyo, kuanzia mahospitalini, kuanzia mashuleni, kuanzia vyombo mbalimbali vya serikali ambapo mwananchi wa kawaida wa kipato cha chini anataka huduma, kwa kweli inabidi chama tawala kijizatiti kuhakikisha uchaguzi unaokuja, kama watabahatika kuingia madarakani, wahakikishe vile vyote wanavyovitoa katika ahadi za kampeni wanavitimiza.
Kwanza kabisa niseme kila chama ama kila kundi limejipanga kuwaelewesha Watanzania, na Watanzania walio wengi ninaamini sasa hivi wanauelewa mpana, wanachuja kila mgombea atakachokuwa anaongea, maybe itatokana na ilani zao ama taratibu walizojiwekea kama chama. Lakini pia tunategemea kupata mambo mengi. Kwa mfano, tunategemea kwanza nchi yetu endelee kubaki katika misingi yake ya amani na utulivu. Tunategemea jeshi la polisi litashiriki kuimarisha ulinzi, sio kuvuruga, kwa sababu inategemea saa nyingine wakavuruga badala ya kuimarisha. Vile vile tunategemea vyombo vya habari pasipo kujali ni kipi kitafikisha ujumbe sahihi kwa wananchi.
Tunaamini kampeni za safari hii zitakuwa zikifanyika kwa haki, kwa uelewa, kwa sababu Watanzania kwa kupitia vyombo vya habari, na tunashukuru magazeti, hata mitandao, wamefahamu wapi tunatoka, wapi tulipo na wapi tunakwenda. Kwa hiyo ni matarajio yao kwamba chama tawala kimetangulia, kiwe mfano katika kampeni, kiwe mfano katika kueleza ilani ya chama chao. Ni matarajio yangu kwamba vyama vingine navyo vitakuja na ilani zao kueleza wanataka kufanya nini kwa muda mfupi na kwa muda mrefu.
Kwa maoni yangu, kwanza binafsi ningeweza kuomba sana vyombo vya dola ambavyo ndio kama wasimamizi wa kampeni hizi watende fair. Vinginevyo wasipofanya hivyo basi vurugu zitatokea. Kwa vyama vingine pia, maoni yangu ni kwamba waendeshe kampeni kwa amani na utulivu.
Kwanza nategemea kampeni ziendeshwe katika mfumo unaostahili, na nategemea kampeni ziwe na utulivu, kwa sababu bila utulivu ina maana malengo yetu hayatatimia. Na pili, nategemea kupata rais ambaye atatupa mabadiliko tofauti na tulivyozoea au tulipotoka miaka mingine, kuwe kuna mabadiliko. Na hayo mabadiliko tunategemea kuyapata kwa rais, haijalishi ni rais wa Ukawa ama ni rais wa CCM, lakini what we need, tunahitaji changes.
Vipaumbele vya Mheshimiwa John Magufuli ambaye ndio mgombea aliyeteuliwa kwa Chama cha Mapinduzi, ahadi zake zinaweza kutekelezeka, lakini tungependa kusikia zaidi ni zipi atazitekeleza katika muda mfupi. Huwezi kusema katika kipindi cha miaka 5 yote atakuwa akitekeleza ahadi zote alizozitoa. Ni matarajio ya Tanzania kuna ahadi zingine ambazo zinategemewa kufanyika kwa muda mfupi na zingine zitaenda kwa muda mrefu. Na nina imani Magufuli kama Magufuli ametuonyesha mfano. Ni waziri ambaye ni wa kuigwa. Wizara zote alizopita ni kweli, na ana kila sababu ya kujisifu na hata kujinadi kwa Watanzania. Alionyesha jinsi gani anaweza kufanya kazi bega kwa bega na rais aliyekuwepo ambaye anamaliza, kwa kutekeleza ilani ya chama hicho na pia kwa kuwa msimamizi katika wizara alizokuwepo.
Kwa kweli mi naweza nikasema yule sio nabii ambaye ana uwezo wa kutekeleza kila anachokiahidi, ila inatakiwa awe na msimamo ulio thabiti juu ya zile ahadi alizozitoa. Kwa hiyo tunamwomba awe makini sana juu ya hilo, aweze kutusaidia wananchi ambao kama sisi vijana na akina mama.
Mimi naona yuko sahihi, lakini ana changamoto kubwa, kwa sababu sehemu aliyokuwa anafanya yeye kazi ni sehemu kipande tu kidogo, ila sasa hivi ameenda kujitwisha nyumba kubwa ambayo inatakiwa kuiongoza awe na wasaidizi wazuri ambao kama watakuwa wamemuelewa utekelezaji wake utakuwa mwepesi, kama watakuwa hawajamuelewa atakuwa bado ana changamoto kubwa.
CCM miaka 50 iliyotawala tangu kipindi hicho mpaka leo, sera wanazotoa ndo zile zile tunazijua. Tumeahidiwa mambo mengi, tumeahidiwa shule, tumeahidiwa vitu kibao, lakini siku hizi mpaka wanafunzi wanakaa chini. Tangu miaka hiyo, kama ingekuwa CCM, kama kingekuwa chama chenye mikakati Tanzania kabisa, tungekuwa katika hali nzuri, kwa sababu nchi tuna mali asili nyingi. Yaani tusingekuwa tunategemea hata misaada ya nje, kwa sababu Tanzania ni nchi ambayo ingekuwa juu sana, ingekuwa katika viwango vya juu, yaani tungekuwa hata katika kimataifa, South Africa tungekuwa hata tunawapita.
Naam, tumeshuhudia uzinduzi wa kampeni za Chama cha Mapinduzi na kupata maoni ya wananchi. Kazi ni kwako sasa kuyatafakari, kuoanisha ahadi za vyama vingine na kupima uwezekano wa kuyatekeleza hayo wanayoyaahidi, ili wakati ukifika uweze kufanya maamuzi sahihi. Kipindi kijacho, panapo majaliwa, tutawaletea uzinduzi wa kampeni za urais wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kwa kushirikiana na vyama vingine vilivyo kwenye Umoja wa Katiba ya Wananchi UKAWA. Hadi mara nyingine, alamsiki.